Ambaye ni mchungaji na nimesimama hapa ama nimekuja mbele zenu ni kwa sababu ya
Fonto hapo kwanza tungoja hapa. Unaita Mary Ng'ang'a, unasema wewe ni mchungaji. Before endelee kuongea, nimesikia video before nikuje nisikize tena ya pili. We mama, umesaziita bishop, umesaziita pastor, umesaziita mcheo kwa kanisa. Wacha uongo. Mwambie watu kweli, nephew yako alikuwa mwizi. Nephew yao alikuwa mwizi. Alikuwa mwizi aje? Aliuza shamba ambayo si yake. Mbona Wakikuyu nyinyi unakuwa na ujinga hivi? Unakuwa na wizi hivi? Sikuja kwa straight kwa point. Umependa uwizi, alafu unaita wengine wizi. Umependa corruption, unaita wengine corruption. Umependa uaji, unaita wengine uaji. Wakikuyu kwa ni serious? Kama huyu Kikuyu sasa. Huyo nephew yako aliuza shamba ambayo si yake. Farah Maalim mwenye shamba akakuja akamapproach. Akamwambia shamba ni yake. Akatoa evidence inaonyesha shamba ni yake. Farah Maalim akamalizana na huyo mwenye shamba. So ndugu yako aliitwa akuje jieleze na arudishe pesa ambazo alipewa ambao ni ya corruption ya shamba ambayo si yake. Si ndugu yako akaleta kichwa ngumu ya Ukikuyu. Akaanza mambo nyingi matusi, akafukuza polisi na mawe. Si polisi lazima apige risasi. But tell people the truth. Hii shamba amepigwa risasi juu ya nini? Aliitwa. Aliitwa kuja uliwe. Si alikuwa ameitwa kwa sababu ya kitu. Si Farah Maalim limepiga huyu jamaa risasi. Ni polisi ndio imepiga risasi. Polisi ndio huyo anaingia hapo kwa gate. Huyo amevaa kofia. Ask family kwa nini amepigwa risasi. Hawa family ni wakora mashamba. Huyo jamaa yao au kijana yao au mtoto wao au bwana yao au bibi yao aliuza hii shamba ambayo si yake, ni ya mtu. Huyo mwenye shamba ametokea. Ukitaka kujua proof tutawapea. Wacha tumsikie huyu nyanya bila anasema.
mambo ambayo yanaendelea katika mitandao. Katika mitandao kuna kijana aliuawa pale upande wa Syokimau. Huyo ni kama ni my nephew ambaye ni mtoto wa brother yangu ambayo tuko mapacha na yeye. So naongea kitu ambacho nakijua na nakifahamu vizuri. Huyu mtu ambaye mnamuona hapa anaitwa Farah kutoka saidi za Kajiado ambaye ni mrithi pili pia pale saidi za Syokimau upande wa Katani. Wakati yeye ndiye alipigia mtoto wa ndugu yangu simu asubuhi na akamuita akamwambia kuna jambo wanataka wajadiliane. Wakati alifika pale, badala ya waongee yale walikuwa wanaongea, alimtolea bunduki. Wakati mtoto ya ndugu yangu aliona ametoa bunduki, ni kwa sababu kuna yule alikuwa amembeba na pikipiki. Wakati alimwambia, alimuita akaita rafiki yake ampeleke pale. Wakati aliona ametoa bunduki, ndio alichukua simu na akaanza kurekodi Farah na akamuuliza, je, umeniita ndio nije unitolee bunduki? Yule mtu ambaye alikuwa na pikipiki wakati alisikia akaita vijana wenzao, so pale wakamfuatilia yule mwenye. Wakati Farah aliona hivyo, kuna mtu alikuwa amejificha pale na akampatia ile bunduki. Baadaye wakamfuata. Wakati waliona mtoto wa ndugu yangu amekaribia, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anachukua hizo recording, wakampiga risasi ya kifua na hapo akaanguka akaaga. Kwa hivyo jambo ambalo ningelitaka kuwafahamisha, tafadhali nataka kuuliza tu minister wa security ambaye ni Murkomen, tafadhali tufuatilie tu tupate haki ya mtoto wetu, kwa sababu kuna mambo mengine yataweza kuwa yamejificha ndani yenye hatuwezi tukaelewa. Kwa hivyo haya tu ndio nitaweza omba serikali ingilie kati, ni kwa sababu sio jambo rahisi mambo kama haya katika nchi yetu ya Kenya, na ikiwa hivyo tutafurahia.
Huyu mama unasema wewe unajua kitu. Na vile umeeleza hapa hakuna kitu unajua. Yes, aliitwa pale. Akishaitwa pale, mtu hawezi kuita na kutola bunduki. Kwa sababu mtu akitaka kukuua atakuresearch tu kwa Google. Au atajua pale huko akuje kuua. Mtu hawezi kuita alafu akuje kuua. Sitajulikani yeye ndiye amekuua. Kuna sababu hapa dada, wacha kuficha. Tell the people the truth. Kama huyu ni ndugu, mtoto ya ndugu yako, mwambie watu ukweli, wacha kuficha vitu hapa. Kuna ficha nyinyi mnaficha hapa kama family. Huyu ndugu mtoto wako ni mwizi, na unataka kuambia watu ni mwizi, ni mwizi wa mashamba. Mwambie watu ndugu yako mtoto wenyu aliuliwa juu ya nini? Wewe mwambie watu aliitwa juu ya nini? Mwambie watu hivyo, aliuliwa juu ya nini? Aliitwa juu ya nini? Mwambie watu before to blame watu hapa. Ndugu yenu ni mwizi, Na mimi nawaambia ukweli, ni mwizi.